Kaeni.
Amen.
Lipo lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote
Na wote wapitiao
wanapata nafasi. Lango ndiye,
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Lango, lango,
Lango, lango, lango, lango la mbinguni li wazi.
Hima ndugu,
Hima ndugu, tuingie, lango halijafungwa,
likifungwa,
likifungwa.
Ipo ya namna nyingi. Kuna mauti ya roho, kuna mauti ya nafsi, kuna mauti ya mwili, kuna mauti ya kibali, kuna mauti ya uchumi, kuna mauti ya nafasi, kila mauti. Haleluya!
Amen.
Na mwanadamu anapoishi anaweza akajiona ya kwamba mimi niko hai. Ndio maana Biblia inasema unaposema wewe huna dhambi, unajidanganya nafsini mwako na wala kweli haimo ndani yako. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea kwenye maisha yako, lakini umebeba mauti bila wewe kujijua, na ukasimama ukasema mimi niko mzima. Hapana, kuna mauti ambayo unaweza ukawa nayo, lakini akiingia Yesu kuiondoa, kama alivyoingia kwenye kaburi la Lazaro akawaambia ondoeni lile jiwe, wakaondoa mauti, Lazaro akatoka kaburini. Haleluya! Ibada ya leo tunaamini kutoka kwenye makaburi yoyote ambayo tumewekewa. Haleluya!
Amen.
Ipo nguvu ya kutoka kwenye kaburi lolote ambalo tumewekwa, ikiwa ni uchumi umewekwa kwenye kaburi, ikiwa ni afya yako imewekwa kwenye kaburi, ikiwa ni watoto wako, ikiwa ni kazi, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni huduma, ikiwa ni chochote kile kinaweza kikawa kimewekwa kaburini, lakini yupo Yesu anayeweza kututoa mchana wa leo. Mimi natamani kutoka na wewe unatamani kutoka hapa. Anayetufundisha ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani Yesu akanitoe kwenye mauti yoyote ambayo nimeingizwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Njia ya kutoka mautini ina Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu anaweza akakwambia mimi naweza kukutoa kwenye mauti. Hapana, mauti, njia ya kutoka mautini ina Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaomba nisimame kwa sababu Mungu ameniamini mimi niliye mdogo sana, nanyenyekea mbele zake nikiomba rehema zake zikanisimamishe kwenye madhabahu hii takatifu. Madhabahu hii ilisimikwa. Kwa hiyo na mimi leo nikiwa nimesimama hapa, naomba neema na kibali cha kuisimamia hii madhabahu ili ikapate kunitumia sawasawa na mapenzi ya Mungu. Baba, ninashuka ili wewe ukainuliwe. Baba, ninapungua wewe ukaongezeke. Ninashuka mbele zako Roho Mtakatifu, kanitumie kama chombo. Ingia ndani yangu ukazungumze na watu wako, nami pia ukanifundishe. Ninasema njia ya kutoka mautini ina wewe Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu naomba turudie kwa pamoja, sema njia ya kutoka mautini ina wewe Bwana wa majeshi.
Na wewe Bwana wa majeshi.
Kumbe njia ya kutoka mautini ina Mungu peke yake. Hatuwezi kuambiwa na mwanadamu eti kwamba kuna njia ya kutoka mautini. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa unaenda kwenye njia yote ukaiona kama ni sawa, kumbe ni njia inayokupeleka kwenye uovu na uharibifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukifuata Roho Mtakatifu akuongoze, akuelekeze, atakupeleka kwenye njia ya uzima. Yesu ni njia na kweli na uzima. Mtu yeyote atakayemfuata Yesu anapata uzima. Ndio maana tukaimba ule wimbo, lipo lango moja tu, ni lango la rehema. Kila mtu aingiaye atapata uzima. Haleluya. Tukipita lango lile tutatuliwa mizigo. Bwana asifiwe. Je, umekuja na mzigo gani? Yupo Yesu anayekwenda kututua. Nikaandika pamoja, kuna mauti nyingi katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hapa tunahubiriana na watoto. Watoto, Bwana asifiwe.
Nimekuja nyumbani mwa Bwana, najua mnasoma wote, mnasoma sawa. Kuna mauti ya uchumi. Mauti ya uchumi ikiwa na mzazi wako mtoto, utashangaa unatamani kwenda shule, mzazi anakosa ada ya kukulipia. Bwana asifiwe. Hiyo inakuwa ni mauti ya uchumi, imeingia kwenye familia, pengine imemshika baba, imemshika na mama. Hiyo inakuwa ni mauti. Kwa nini inatakiwa tutoke leo? Mchana wa leo Yesu anatakiwa amtoe babako na mamako kwenye njia ya nini? Kwenye mauti ya uchumi. Mauti ya uchumi ikiwa kwenye familia, hakuna mambo yanayoweza kwenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna vitu utatamani ufanye kwenye familia, utashindwa. Watoto watatamani wanunulie gauni nzuri la Krismasi, hutaweza kwa sababu kuna mauti ya uchumi imekamata. Bwana asifiwe. Lakini mchana wa leo tunakwenda kutoka kwenye mauti ya uchumi. Wapo watu wanakuja kufunga uchumi wa mwanadamu kwa njia ya maneno, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uganga. Yamkini anachukua, hata mwingine anaweza akaja kukuomba fedha kidogo, ukaona kama ni mtu sahihi, lakini akachukua ile fedha akaenda akaiweka makaburini. Na jambo lolote akipeleka ile fedha makaburini, kumbuka unapopeleka makaburini, makaburini wanakaa wafu. Haleluya!
Amen.
Wanapokaa wafu kule na fedha yako ikikaa kule, na maana tayari uchumi wako umekwisha unaishi katika mauti. Sasa leo tunakwenda kutoka kwenye mauti yoyote ambayo iliwekwa makaburini. Tutamuita Yesu hapa. Bwana asifiwe. Yesu aliyemfuata Lazaro kule, na sisi tunafuata uchumi wetu kule. Watoto, uchumi wa wazazi wako, watu wazima hapa tupo, tunatamani uchumi wetu utoke kaburini leo. Bwana asifiwe, ili tufanye kazi ya Mungu, ili tubariki watu wengine. Tuna huduma za kutoa. Nikiangalia hapa natamani nijenge jengo, nikitamani hao watoto natamani niwavalishe vizuri, niwatoe hapa mjini niwapeleke kule. Kwa sababu gani? Nina kitu ndani, nina wiwa kufanya. Mimi ni mfadhili. Bwana asifiwe. Lakini kama uchumi wangu umepelekwa kaburini, umekufa, nitawezaje kufanya ule ufadhili? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nikiwa nimetoka kwenye ile mauti, lazima nifadhili. Na hapa nasikia mkono unawasha, kwa sababu Mungu anajua kuna hela zangu zinatakiwa kuja. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tunaingia namba 2, mauti ya nafsi. Haleluya.
Amen.
Mauti ya nafsi, unaweza ukawa unashangaa umelala unaota umelishwa chakula. Bwana asifiwe. Ukiota ndoto umelishwa chakula, ni kwamba mauti ya nafsi inaingia, nafsi yako inakuwa imekufa. Hivi nafsi ya mtu ikiwa imekufa, kuna jambo litafanyika?
Hakuna.
Ingawa nafsi yangu imekufa, iko chini, imefunikwa, hutaweza kufanya chochote. Tunakwenda kuzikomboa nafsi zilizokufa. Haleluya, ziwe hai.
Amen.
Haleluya. Namba 3, mauti ya kibali. Bwana asifiwe. Kuna nyakati unaweza ukapewa ukapata mauti ya kibali. Mahali popote, kila jambo unalofanya usipate kibali. Kwenye familia yako usipate kibali, kwa ndugu zako usipate kibali, kwa watoto wako usipate kibali. Yaani mimi ni baba, unakuta watoto hawawezi wakakusema mbele yako, ila wakikaa na marafiki zao, au wakati mwingine unaweza ukakuta watoto wametengeneza jamii ya urafiki ndani hapo ya familia. Unashangaa watoto wanasema, yaani mimi baba simpendaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba mimi simpendi. Kwa sababu gani? Kuna mauti ya kibali imekupata baba. Na kwa nini upate, kwa nini watoto wasikupende na wakati wewe ndo baba yao au mama? Kwa nini watoto wasikupende na wakati wewe ndo mama yao? Au kwa nini ndugu wasikupende? Tumeambiwa kwamba sisi ambao tumeifahamu kweli tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Lakini ukiona unakosa kibali kwa watoto wako, kwa ndugu zako, kwenye jamii, kwenye kanisa, jua tayari kuna mauti ya kibali iko juu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tunakwenda kukomboa vibali vyetu ambavyo vimekufa vikapate kuwa hai, ili tuingie mahali popote pasipoingilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa anaingia mahali popote inapowezekana, popote ambapo unaweza kuingia unaingia. Wakuu wote unaotakiwa kuonana nao unaweza kuwaona, sio mpaka utumie mtu fulani. Kuna sehemu zingine unaweza ukasema ila pale mimi siwezi kwenda, lakini nikimtafuta fulani pale anaweza akanitengenezea mlango wa kuingia. Kwa nini wewe ushindwe kuingia? Ina maana una mauti ya kibali. Haleluya.
Amen.
Tukaombe Mungu mauti yetu na ni kibali chetu kilichokufa leo kikapate kufufuka. Haleluya.
Amen.
Haya, tuna namba 4, mauti ya uwezo wa kufikiri. Bwana asifiwe. Kuna wakati jinsi uwezo wako wa kufikiri unaweza ukawa umekufa. Unatamani, unatakiwa kufikiri vitu vikubwa, lakini vitu vyako vinakuwa vimekufa, huwezi.
Unatamani ufanye mambo makubwa, lakini huwezi, kwa sababu ule uwezo wa kufikiri mambo makubwa tayari umekufa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hutaweza kufikiri vitu vikubwa ambavyo vinatakiwa kukuletea matokeo kwenye maisha yako, kwenye familia, kwenye huduma. Yamkini tazama kama huduma iliyopo hapa leo, nilikuwa natamani kuona kundi la watu zaidi ya 20. Watu leo wanatazama makanisa, wanatazama vyombo, wanatazama watu, wanashindwa kufikiri kwamba neno jema linaweza kutokea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunafundishwa asubuhi na mtumishi, unapoenda shambani ukakuta udongo, tungekuta hili kanisa limesafishwa. Kwa nini tunaabudu na haya majani? Bwana asifiwe. Haya majani hayakupaswa kuwepo mundani. Nyumba ya Mungu inatakiwa iwe safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umetoka ndani mwako ni pasafi, umetoka ndani mwako kuna vigae, umetoka ndani mwako. Kwa nini usichukue muda wa kuja kusafisha nyumba ya Mungu? Kama unajua hapa ndipo ambapo kuna baraka zangu, kuna uzima wangu, kuna uponyaji wangu, tafakari maisha yako ya nyumbani na nyumbani mwa Mungu. Tengenezeni nyumba ya Bwana ili muone baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumbani mwa Mungu panakaa hali ya kuchafuka, panakaa hali ya magugu. Inawezekana kupatengeneza hapa hapa ulipo. Bwana.